Wagwan wadau, we are Young Klan 014, na tuko hapa kwa Men Cave. I am Archie.
Anaitwa Robi hapa.
Na mimi naitwa Mose.
So leo tunaongelea what's up, nini imekuwa ikitrend so far for the past one month.
Bana, a lot has been happening.
Jue a lot has been happening manze.
Manze, sana sana man.
Hey, hii Kenya watu wamekimbisha syllabus mbio sana,
Hey, we are going through a lot. Hey, bana, haraka sana. We were not expecting this one.
mara CHAN, mara nini, mara nini.
Hey,
So tunataka kujua what's has been happening.
A lot.
So na beli na kumekuwa na dramas kibao kama hiyo time ya CHAN.
Kama gani?
Kuna hii time ya CHAN huko kulikuwa bado na fight ya Kenya na Tanzania. Then ika happen Kenya wako na game, I think ilikuwa na Madagascar na Tanzania walikuwa na game.
Na Morocco.
Nimekumbuka hiyo game. And the Kenyan buy tickets zote za TZ.
Then wakabuy ticket zote za TZ. The funniest thing is VVIP ticket ya TZ in Kenyan money ni 1 So
VVIP very very
150, 150 shilingi
VVIP one saa pesa yao Kenya ni 1 chwani. So zilibaiwa zote.
regular ilikuwa ni almost chwani, hata sidhani ilikuwa imefika chwani.
zote zote VIP. Kwa hivyo walibuy hadi
Hadi sidhani basi ile ilikuwa imefika chwani.
hawangekataa kuallow hao watu waingie free.
Ndio angekataa kubuy zote.
Basi usikie kuna mtu tu alinunua tiketi 10 lakini hakutoka kwa nyumba.
Bana.
Sasa angefika aje?
Yaani kuwatesa tu.
Angefika aje hiyo game hadi wewe? Game ilikuwanga ya jioni na Kenya walikuwa na game hiyo jioni.
Hiyo ndio
Alikuwa na game hiyo jioni.
sasa
Ungeenda game gani wewe?
ilikuwa ni defense.
But me
And the funny thing, hata after kubuy za Tanzania walibuy tena Kenya.
bado alikuwa tena Kenya.
Ai saa
Hakuna as in Kenya ni ile nchi yenye you can never fight.
Kenya is our country.
Ikifika stories za online.
Kenya is our country bana.
Wewe huwezi fight.
Si hata tuko na Kenya Online Defense Forces.
Bana.
Kule hivyo
Ai.
Lakini Nepal nao
hadi majua naogopa.
Bana bora wakaturepresent bana.
Kule hivyo
Nepal ni student wetu.
Nepal walikopi, tuliwaandikia notes nao wakadeliver ka exam.
kule hivyo na sisi sasa kuwaonyesha sisi si wachache tukawatumia Litein Boys.
Sasa shida, unaona shida ya Nepal, unaona
Basi Litein Boys kota Litein Boys High School. Those people are dope juu. Tell me why basi zote za shule wachukue waendeshe, but the main one Scania hawakuguza.
Imagine this guy. Why? Na ujue hii kitu ni serious. Kuguza Scania ni shule ngapi hii kaunti yetu unajua zinauza Scania? Mi najua mbili
Hata sidhani
Mimi najua moja.
tatu. Mi najua Kegonge, Mbiruri na Nyango.
Eh?
Wewe unajua gani ingine?
Najua Kangaroo Boys.
Hiyo ni ingine nne. Unajua ingine gani?
Mbona sitaki uniambie pesa basi?
Sasa.
Nani ananilipa?
Mimi.
So
Nitumie basi.
Unajua na gani ingine?
Haya.
mi najua
Scania ni juu hadi kwenda kurepair Scania ni pesa ngapi?
hiyo ni expensive.
Lakini hao watu walikuwa kwanza, mwenye alikuwa anaendesha hiyo basi alikuwa
jamaa anajua hadi unajua ile stingo ya kutoka basi hizo. Alikuwa
Lakini
Manyanga, toa Manyanga,
anaichapa juu sasa like huyo mzee.
hiyo ni legend.
Lakini mastudent
Like unaona anarchy lakini sasa
Hard Book of Kenya
salija alipa
aliendesha jumpstart
lakini
zile
kibadilisha
movie
waya.
lipuli.
imetufunza mambo mingi na
Lakini watoto wache kuwatch movies.
hiyo ni effect ya movie.
It's becoming serious.
Je, wewe unaweza jumpstart gari?
Hadi sijui ni waya gani hapo
Obvious tutajaribu
Wewe unaweza jumpstart gari?
nyuma
sijui, lakini atajaribu penye naonanga kwa movie.
Zii. Haya sawa basi. Nipe process ya kutoanisha mali ignition iko na mali waya.
ukisema utoanishe hapo ignition,
Uniambie waya hii na hii ndio jumpstart.
Sasa mimi sijai fungua sana, nataka nijue aje.
Go so in short hujui.
Sijui.
Na hiyo kijana anajua hapo high school.
hujui.
Hapo
Anafunzwa chemistry na physics
Na si personal. Na si gari personal.
si personal, ni basi. Ni basi.
ni basi, na anafunzwa physics
Mbele iko sio jamani kana fanya physics.
na anafaa kuwa anafunzwa automotive.
Huyo si wa bio. Huyo si wa bio.
Mimi hata
Sasa kitu mimi hadi ilinishtua kwa hiyo story ya Litein ni wale kama sisi wenye shule hatujawahi kulia kuendea certificate. Imagine hizo certificate zote zenye zilikuwa zimetapakaa huko chini
Bana.
tunasikia walichafua mita.
na akabeba manze
Hey, ujue mta ilikuwa zile macheti zenye maybe
Walibeba mita.
Lakini mbona waweke kwa nini waweke pesa shule?
za bursary nini.
Imagine
Hadi sisi walikuwa wanatuambia tusiweke pesa dogo.
si kila mtu anatoa 150K. Si kila mtu anatoa 150K.
Eh? 137.
137.
107K.
Sasa kama wenye waliiba mita, sio sawa, hakuna kitu, wako na kakitu.
Mwenye aliendesha basi
Anaambia mzazi, I got you sorted.
Ah, mzee tutaliti.
yeye ndiye alikuwa zile za
Kuna wenye walienda wanafaa kupika mayai eh.
sawa, piga. Wacha hivyo sasa, wachana na basi. Kama bado kuna maboys wenye walienda wakachukua gasi za mwalimu, mafuta na unga pancakes.
Na mayai.
Legit. Wao wanafaa ku unaona pale tulikuwa tunaenda kusoma namba 1 kwa shule, mwenye alipata ile grade kubwa, wanafaa watengeneze a special place hapo kwa parade.
Imagine. Eh.
Majina zindiko hapo, ukicheza kuingia shule staff quarter unapika mayai.
Ati hiyo shit msiko.
Na tuseme waliingia
By the way,
Na kuna wenye walikamua hadi ng'ombe, kuna wengine waliingia.
ya ule mwalimu mkali. Na bado nasikia kuna tule tumwalimu tukihisi
ngoja, kuna watu walikamua ng'ombe
na pia walimu.
na kuna watu bado waliride ng'ombe.
Eh. Eh. Imagine waliredi
Oh, nasikia pia kuna walimu walirendia hapa mama.
Ah ah.
Hiyo nayo ni yako.
Eh, hiyo labda yako.
Hiyo ni yangu ya kujiongezea.
Hiyo nayo ni yako. Eh.
Lakini waliredi ng'ombe ikashindwa kutembea.
But wacha niwaambie, Kenya tumefika at a point that hadi wase wenye wako high school wamechoka.
Eh. Eh. Eh.
Na hii maisha.
Wallahi.
Wamechoka.
Wapewe kura.
As in kila mtu mali yako Kenya. Ai mzee, ai hakuna mtu ako na akili timamu Kenya.
Aje sasa
Ai.
Tuko na akili timamu na hiyo akili timamu tunataka kila mtu achukue kura.
nani?
Manze.
Eh, man.
Ai kama kuna mtu najua ana kura yangu mahali. Nataka aruke juu.
Kura. Mimi kura, kura, kura ndio tutakuwa tunaongea.
Mi kawe ni Gen Z usiniongeleshe kaa huna kura.
Kura, kura muhimu, kura, kura.
Kura, kura.
Eh.
Ah.
Natingisha, nikikuitisha mti unatingisha hivi.
Tingisha, tingisha mtu, tingisha mtu.
Na utingisha mti. Eh.
Kama lazima hii jamaa itoke.
Yaani
Hii jamaa yetu hii.
Eh.
Na by the way, talking of hii jamaa yetu, huyu jamaa mwingine wa
Eh.
jamaa yetu umekuwa anko.
handshake.
Nani?
Huyu jamaa wetu wa handshake, baba mzee wetu.
Mzee, sasa mzee wetu, huyo sasa ni mzee wetu. Huyo hata hajakuwa baba.
Sijui kama mmesikia fununu kama mimi.
Fracas gani?
Fununu kama mimi.
Usiniambie hujasikia.
Achana hizo, achana hizo, achana hizo.
Usiniambie ah, hapana.
Achana hizo.
Achana.
Zimehapenia kwetu, nchi yetu.
Eh.
So lazima zisemwe.
Ni Kenya ni yetu.
Mzee wetu ako wapi?
Eh, by the way nimesikia fracas, nimesikia fununu.
Mzee, we wanna find out how mzee is doing.
We wanna find out how mzee is.
Yes.
Tusije tukaa hapa tunafikiria mzee wetu ako fine, tuko na mzazi na hayuko.
Tuko na baba lakini we
Lakini mam,
Like kuna video ingine, sijui kuna video ingine nimewatch hapo kitu ina trend sahii, nimewatch Ruto akiwa kwa street za USA, amesalimiwa na Mkenya, nimesikia amesema ati pia imekuja maandamano.
pia umekuja maandamano. Azimia akisikia tu mzee ameongea Kiswahili ya Kenya, we jua all of a sudden
Eh,
maandamano.
imagine.
huyu ukimchunguza ako na mawe kwa mfuko.
Eh, kichwa yake tu inapiga akiona Mkenya maandamano.
Maandamano.
On that point, kuna hii time Rigathi alikuwa Seattle, US, na Ruto bado
Eh, eh, eh,
Kule majuu
alikuwa US.
eh,
But nataka muangalie these two things.
Kayole.
mm,
Security ya rais, ndio tumuite tu Rais Ruto,
mm,
Rais wetu mtukufu
rais, na
eh,
akiitwe
kuna security ya Rigathi sasa, Riggy G.
eh,
Rigathi ilikuwa dope.
obvious.
G bana, my G.
Itabidi niseme.
Like Riggy G, security yake ilikuwa ya umesikia ule mtu mwenye anaendanga na convoy ya magari
My G bana. Yes, my
Eh,
security. Na huyo msee hayuko part of the government already, alikuwa impeached, si ndio?
eh, eh,
bana, lakini
Kila mahali anatembea ako na wase yani mawaida wanatoshana Big Shark Buddha na
bazu.
mhm, eh,
ana point ya serikali. Ruto manze, kazi yake ni kusimama akiona street lights, wewe ngojea gari zipite,
eh, anangojea green.
Akiwa na afande nyuma.
akiwa na afande moja nyuma, akiona Mkenya anaguaya, nadhani imetoka.
Eh, hata ndo maana kashtuka. Eh, hii walai.
On another point, on Sunday,
Eh, mhm,
Gen Z bana.
youth walikuwa JCM
mm.
Kule kanisa tulikuwa sisi hatukuwa attend, walikuwa kuunda Safaricom bana,
kule kanisa. Kitu ya kwanza, Safaricom wakatubeba ujinga. Hii lazima nitasema, Safaricom wakatubeba ujinga.
Eh, walai sana.
Safaricom and alafu mnatuita our dear customer.
Mnatuita dear customer, then
We are not for you.
Mimi
of all things tunasikiza mahubiri, mnatukatia neti.
eh,
Na Bible ziko huko online.
Sasa nashindwa, like si Kenya si nini, si tunatumia internet, tunatumia kila kitu ya sawa.
Ah,
Uzuri saa hii mimi nisha divorce na saa niko Airtel.
Ni uzuri wangu pia mimi natumianga line hiyo ingine, ile line
Mimi hata nilianza kutumia Airtel sasa juu
Tukiingilia Safaricom, kumbukeni kuna Kenya Power.
ingine. Eh, hao watu nao hao watu nao wanatukatia kila wakati.
Kenya Power bado wakabeba watu ujinga. Kenya Power, alafu mrealize na bado ujue still siku ya Othaya
Correct.
Walikata stima.
walikata net.
Walikata
Kata stima na kesho.
In short, mahali Gen Z wote wameenda, tunakatiwa net.
na tushika
Tusionge. Na sisi tuko maandamano, hatuko maandamano, tunasaidiana.
hawataki tupost. Sisi tunajenga nchi.
Tunajenga nchi.
Kwanza I wanna big up wale wasi wote walikuwa na JCM manze.
By the way, wasi wote wenye walisimama na Kaluma siku ya Othaya, siku ya JCM, siku bado hadi wasi wenye hawakuweza kushow up wali show up kwa online.
Shukrani wazee. Boys and boys manze. Siku ilikuwanga fine manze, tunawashukuru tena sana. Bana.
Big up.
Kule mneti
Big up.
Tunakushota juu yenu.
Big up.
tulikuwanga vula hadi kule kwa rais, lakini rais alikuwanga na viewers wachache sana kuliko kanisa bana.
Tulikuwa vula. Bas kuingia kwa viewers on that point, on the viewer side,
Tulikuwanga kanisa
Gen Z mliwakilisha.
kabisa kabisa,
nakwambia live ya YouTube ya JCM kura ungeenda aizi.
vula haijawahi jaa hivyo.
Ingekuwa ni siku ya election pia.
But Gen Z is another very big movement.
Alafu wanatuambia hatuna pesa. Niambie, who can afford kuchanga 2 million within that
In that minute.
Ah,
world record bwana?
hadi shikilia hapa. Umefanya vizuri kuleta hiyo point.
Wanafaa watuletee hiyo world record pale, tuiweke pale JCM,
Acha,
Umefanya vizuri kuleta hiyo nini?
Guinness World Record, na
Na si ati watu mabillionaires na si mabillionaires.
Ruto, sikiza, Ruto ni president, si ndio?
tuweke stamp pale.
Akienda church anatonga 20 million, ndio, kwa kanisa. Othaya Gen Z walienda hivi na ni just ile nini ile
Kachwani kako kambao kako
tumeenda kuona youth mwenzetu all of a sudden jioni contribution imekiwa 17 million.
kachwani
Na ni mtu kaa niko na 20,000 natoa, kaa niko na so natoa, kaa niko na 20
Bas, hiyo 17
kaniko na chwani.
bob natoa.
million ujesabu kuna watu wametoka Nairobi, Mombasa, Kilifi, everywhere.
Na sasa hiyo ilikuwa pocket money.
So amespend fare, amespend mafuta, pocket money, umekula na bado umechanga.
Ah, na
Sunday kufika,
JCM.
tunaingia bado
sasa hamkuchanga ati hamkuchangia Kaluma, tulikuwa tunachangia duka ya mama Kaluma. Within 30 minutes duka
na tukajenga
2M.
2 million.
nyumba na tukaambia Kaluma yake ingine kama pocket money.
But
Mimi unaona chenye nani
Sisi ni nani? Mi nani? Kama za kisirani useme mi si nani?
si nani?
Si nani?
Ai.
Mzee hey guys.
lakini chenye unaona chenye ilinibamba hiyo kitu, like huyo bishop.
Alafu Bishop Ben, big up.
Bishop,
Bishop Ben ako best.
Bishop Ben, salute, salute.
salute tena sana manze. Mapasta tunataka kama hao, kanisa tutakuwa tunaingia vibaya sana.
Kenya mzima tuko na pastor. Tuseme sisi kama youth. Okay, mimi kama youth, acha nisemee pangwe.
Huyo ndo bishop wewe, huyo ndo bishop.
Mimi kama Mkenya youth, mimi natambua wahubiri watatu Kenya.
Haya, wa kwanza.
Watatu. Number one. Sianze tena number 3.
Namba.
Mwenye top rank number 1, Bishop Ben.
So hiyo ni kweli wallahi.
Wakengei, Bishop Ben.
Weka tik.
Weka tick.
Kabaro, weka tik.
Hiyo nimestamp, hiyo nimestamp.
Number 2, baba yetu Ng'ang'a.
Nimedunga sindano.
Komanda.
Siato, naenda Siato.
Tunadunga
Mi naenda
Kastamp.
sindano kabisa.
Manju, naenda Manju.
Na watatu mwenye anaongea lugha yetu, Pastor T.
Pastor T.
Huyo na yeye manzi.
Big up.
Big up.
Mboezi, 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 pasta.
Weremi na atambua wote.
Azin, hawa si. Lakini sasa acha niongee about Ng'ang'a.
Manzi, salute tena sana.
Ng'ang'a ni yule msee mwenye atakuhubiria. Ukikataa kuelewa shauri yako. Ukielewa shauri yako, na ukionyesha ni wewe ni kichwa utajua ni commander.
Niko
And in chief of the armed
Commander in chief.
siku nakumbuka kuna time alikuwa na ilikuwa ni Rema Fest.
forces manze.
Hey, Rema Fest. By the way, unachangia stuff ya Rema Fest.
Imagine
Ng'ang'a hakuwa appointed a preach.
ako kwa list.
Hakuwa kwa list.
Mbogi ilisema wanataka komanda.
But cameraman akafanya blunder.
Kuzu.
Akizungumza anazumi big up.
Salute kwa huyo cameraman pia. Manzi, napenda hao macameraman.
Akizoom hivi ati venye mnazumingi watu.
Eh, anapita pita.
Akaspot commander. Then at that point kuna screen juu.
Manzi.
Raia iko Gen Z ikaona nani?
Komanda.
Commander. Hapo hapo chance zikaanza. Tunataka Ng'ang'a. Tunataka commander.
Komanda.
Ng'ang'a tukua. Akamaliza kuongea vile alikuwa anaongea, all of a sudden
Kushuka nikasikia
Akasema asante. All of a sudden atuimbie.
Vita ya amani.
Ne, unajua Ng'ang'a akuange bele chache yake, sidhani anaimbaga ngoma ati yenye ilikuwa ishaimbwa.
Yeah, it's a very special person.
Anatoa ngoma yake saa hiyo saa hiyo.
By the way, Sunday anatoanga wimbo. Ng'ang'a anafaa tutupie sasa.
Yake kwa akili.
Yaani hapa Anthony huku kitrend, Ng'ang'a anawaambia ah ah, please kama si yako buda.
Kama unasikia ile sasa naenda majuu.
Please.
Si ndio hiyo sasa si yako.
Sasa Mayolo bana, we are coming soon.
Ai, lakini Kenya imetrend vitu mingi.
Kenya we are going.
Eh,
Manzi tuendelee kushikana hivyo hiyo si Bishop alitupea ambulance.
Eh, na bado wacha hivyo sasa.
Hiyo hospitali tunajenga.
by the way, Gen Z hospital
We, sisi kama Gen Z, wacha hata hospitali tunajenga.
Hospitali tunajenga.
Sisi kama Gen Z already tuko na gari ya kuendea wagonjwa. Ndio mjue hii
A full
iko
kitu
equipped
serious.
tunajenga.
ambulance. A full equipped ambulance.
Unaona, mi hata kitu yenye inanibamba nao majenzi juu ya hiyo
Ambulance.
Kuna siku mayouth
contribution hiyo.
Wacha hivyo, unasema ambulance na kuna kingpin mmoja wa Kenya, sitataja ni nani, alijitolea kupeana shamba
wataungana ya kujenga.
jenga.
Unaona mi hata chenye unasikia chenye inanibamba saa hii ni
Tumejenga mazingira chani.
Lakini kama mtu amefanya vizuri apewe flowers zake, si ndio?
Tupewe pebia. Manze upewe zake
Jimmy Wanjigi.
unaona kitu yenye inanibamba, si unaona hii software imetengeneza software, yani ukiingia kwa hiyo website unaangalia contribution,
kwa my dear.
Contributions zinatolewa.
pesa yenye imetolewa, penye imetumika, every cent.
So uko hapa,
Ukituma 1 shilling inasoma ulituma 1 shilling.
Inaingia pale
so wewe ukiwa hapo sidhani pesa itolewi.
Inatolewa.
watu wanachanga.
Contribution ilianza kitambo.
Ndio nadhani mbona hataki.
Nipewe hiyo, nitumiwe hiyo link manzi, nitume zangu.
Mi nikipata so yangu, nikipata tusuna.
Wacha hivyo, kuna madman mwingine anasema atakuwa wa kwanza kununua simiti so
Naangusha pale, tuna invest hapo na kuanza mjei.
ya kuanza mjei.
Haya, mimi kama mimi nimeamua kuwa nitaambia siku ikifika ya mjei hiyo.
Sasa hiyo pia umeanza kutenga.
But
Sasa nataka kutenga pesa.
tunataka kutenga na kutenda, si
But
Oh.
kutenga peke yake, na tunatenda.
bidhi si Gen Z tunatenga. Alafu hii kitu nayo si tunaongelea vitu zimetrend.
26 tumetenga siku, tunaenda kutenda.
Hii kitu imetrend ni venye bado ija happen lakini isha trend. Date 26 watu wako wapi?
26 bana, tumetenga hiyo
Kwa Mama Gift.
Kwa Mama Gift.
siku, tumetenga hiyo siku guys, and it is going to happen.
Tunafika kwa Mama Gift. Iko Embu tufike
Hapa hivyo tuwakilishe venye
Man.
tu. Oh, by the way, na hiyo mzae mwenye anasema ati ni mzae wa mama, ni mzae wa Gift.
tuliwakilisha kwa Kaluma Boy.
All of a sudden after ameona Gen Z wameanza kujitokeza ati ndio anatokea.
Tumekumark, tumekumark, tumekumark my
Tumekumark.
Tumekuma.
guy,
Hata kama ni 3 years.
Ah,
tumekumark my guy,
Tumekumark. Tutakukuta.
takudimunyua takudi
tuta.
Takushanda.
Lakini hiyo siku tufike, hiyo siku tufike.
wewe.
Wewe tujifikishe.
Watu wazee na wenye wako kwa DM ya Kaluma Boy, madem, the richest guy and cutest guy in Kenya right now.
Madem, hiyo pesa ni ya mgonjwa.
Manze anaenda India in a few,
Man, hiyo pesa ni ya mgonjwa.
Aki hiyo pesa ni ya mgonjwa,
msikule hiyo pesa tafadhali.
Man,
msiguze.
Manze kwa roho safi, huyo kijana tunampenda sana.
msiguze hiyo pesa.
Ni wetu, si wenyu.
Mwachane juu mkuwa mnamuona.
Kuna hii video by the way, mmeona hii video yake huyu kijana akikula aloe vera. Alafu ukuje kukula ati pesa ya huyu kijana. Mimi kama mimi. After nimekula aloe vera unakuja kukula pesa yangu. I will kick you very far man.
Aya, lakini unajua mara yangu ya kwanza kuwatch nilikuwa nadhani ni AI.
I hate jokes.
Ah, aloe vera.
By the way, kuna kitu juu umesema hiyo mambo ya AI.
We, kitu kuku inakunywanga hivi inakujika kichwa.
Bana.
Aloe vera. Alafu bana mtu akuje bana akule pesa ya mgonjwa.
Anaipiga kama snacks.
Wewe hatuwezi kusamehea wewe.
Alafu uko hapo unakuja ukusema ati Kaluma Boy you are my favorite sijui.
Mbona before trend hakuwa your favorite?
Wewe hapo your favorite.
Bana.
Sahii hadi akikula aloe vera, akikula kidhonjo, amkuwa na yeye.
Wacha sikudanganye. Unaona ukitrend leo. Ukitrend leo upate kamaziwa vizuri. Unaona kesho?
Ukipata ukiwa mafutani uko sawa.
Hadi saa hii, saa hii uko shule, wewe ni comrade. Unaona mtu mwenye shule unaonanga she's not my type.
Ah, wallahi.
Huyu si ligi yangu.
Ah, wallahi.
Maria bana.
Kosea trend leo. Atakuwa your favorite.
Wallahi. Wallahi.
Lakini acha tuongee ukweli.
Kama mimi leo nime
Sisi kama wanaume tunapitia. Wanaume na ni venye ni nature yetu wanaume hatuwezi Hatuwezi sema vitu zinatusumbua.
we are country. Kama huyu jamaa, sijui kama umeona huyu jamaa mwenye hii wiki weekend, this weekend by the way, amepeleka, ameenda outing pale huko kwa hoteli, amepiga kiruma yake fiti, lakini maji amekula thao moja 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 10, akaona itoshi my guy, moja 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 ingine 10, akaona hii kitu
Ehe. Eh.
Ai wewe.
haitoshi, zingine mbili, 22
Eh. Kwani alikula ngapi?
Mjuke.
22,
Ehe.
Ngoja.
na jamaa akashindwa kulipa.
Shit.
This guy was taken to court,
Shi akafainiwa
Ehe.
akapigiwa
30K.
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 that jo,
Eh. Saa si ni
Lakini uzuri ni si hata akipiga 30K alikuwa ashashiba.
saa hiyo ni kama amelipa na installment.
ama apigwe miezi 2 huko ndani. Wewe unaweza chagua ngapi?
Nipiga miezi 2 huko ndani.
Huko ndani tu naenda nakula unga huko bado ndani, si bado
Ushashi ngoja. Si ushashiba.
Eh.
Ngoja, si ushashiba.
nimeshiba, na nikiingia kule bado si nitakuwa naendelea kukula maji.
Na uko ndani na bure.
Eh. Eh.
As in short, Kenya hatuko normal.
Mhm. Eh, si unaona juu Kenya mimi naamini sasa hatuyuko normal juu nimeingia hapo kwa kuna video nikiscroll huko TikTok, unaona ile video sasa ndio huko kwa JCM, kuna ati huko mwingine kwa mbunge anasema ati ati mbunge anasema hizo video
Kitu haijaifanyika Kenya.
Eh, timu AI.
ati ni AI, ati anasema ati hizo picha zilichukuliwa another country, ati zikakuja ati zikaeditiwa.
Zi like unaona venye huku kumejaa. Alafu sasa kulikuwa na mabendera juu. So anasema hizo picha zilipigwa nchi nyingine zikapostiwa Kenya.
Nchi gani? Nchi gani iko na flag ya Kenya?
So basi nilikuwa swali yangu ni nchi gani?
Eh, ati ni AI, ati hiyo ni graphic designer mgani?
Nchi gani iko na flag ya Kenya huko?
Mimi nikasema aji
Eh,
Hata ni Mayolo.
hakuna mtu normal Kenya.
wallahi.
Kuna siku ima youth wataungana mandu Munga manzi alisema.
The only normal person in Kenya ni wewe mwenyewe vile unajijua. Wewe mbele ya watu wewe si normal. Juu niulize why.
Eh,
Hadi Mandu Mungu kusema wakisema si nomo, walisemanga si nomo.
Mtu
Lakini akasema mayouth wataungana.
lakini sasa niambie why.
Niambie kama tujaungana.
Msee ameenda amechukua kimariamu amechapa shughuli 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 shughuli.
eh,
Jioni after amebamba anasema hii mali ni ya
eh.
Ni ya serikali bwana,
raia, hii
Eh,
iko na hadi insurance
mali ni ya raia, hii mali ni yetu.
sasa kuna mwingine last time hapo
Hey.
imewekwa mafuta na tax ya Mkenya.
before
Ai, maje huyu jamaa alinibamba.
Bidhi alini challenge.
Hadi mimi
Kesho Karurumo Police Station, mweke Mariamu nje na mweke funguo hapo kwa dashboard.
kama kuna yako, I'm passing with this guy.
nataka kutumia mali ya raia.
Niko we kesho Mariamu na hama. Na mimi siwezi lipa gari.
Eh,
Nimeweka mafuta.
Si imewekwa mafuta.
si ni mali ya raia.
Si maabusu mnapiga. Bidhi umejiulizaje?
Lakini risasi ya mguu, risasi ya mguu sikuje tu tuende risasi ya mguu.
Eh,
Ndeka chuma kwa miguu.
mhm.
Umejiuliza hiyo gari ikienda msako, wasee mnaweza sumbuliwa huko ndani kama watu kaa choni na bado mtoshee wengine.
Hiyo kitu ijangi.
Kichwani watu tu wanaweza kaa hapo.
Hiyo kitu ijangi.
Haijangi zile wa yani ile science inakuanga hapo, ile chemistry inakuwa kwa hiyo gari.
Eh, sijui imejengwa na mondi gani.
Ikikanyango tu hivi, mjipushi hivi mbele.
Ikistopiwa hivi, urusho wa kwanza.
Wa kwanza ajipange kule mbele.
Ni kama kuna best yangu kitambo kulikuwa na hizi stars zenyewe mlikuwa mnaenda video, azi mnaenda kulipa video.
Ah, hiyo ni sa experience.
Hiyo stuff sijawahi enda since nizaliwa, sijaenda video.
Eh,
Juu mimi nikizaliwa nilipata home kuna TV, kuna DVD, so kitu kubwa.
Mimi nimeenda 5.
So kuna best yangu amekuja amenichapia story,
Buda.
eh,
walikuwa wanaenda hii stuff inaitwa, wanaenda video.
eh,
So akienda video ana waka unaona vile mnaenda video wanaendanga hadi wase wale sijui hawajafikisha 18 years, ma boys boys.
eh, mhm.
Bana.
So hiyo Mariamu itakuja polisi, ile polisi mnaingilia huko nyuma yenye mnaoshiangwa itakuja direct hadi hapo kwa mlango
Eh,
Itafunguliwa.
ifunguliwe, then polisi wawashe siren wazime, so mtajua kimepi. So wewe utatoka kama umekimbia uruke.
unaruka ndani,
Unaingia
So wewe
unaruka
ndani.
unaenda kama umeruka ndani
ndani.
Sisi mimi nimejipata. Ni new year.
na hiyo kitu haijangi.
Ni December tuko sherehe kwa club.
Eh,
Sasa si unajua ikifika saa 4 obvious kama hamuna license ya kama ni lodge Kama ni garden hivi, past saa 4
Eh,
So hujaanza ukora leo.
unafaa kufunga. So mimi tuko kule hivyo tumejifungia pale sherehe, tukaona hatufai kuenda, acha tukayaka
eh,
Ndani.
mlango na ikafungwa.
Alo.
Kumbe nje hatujui venye kunaendelea, mtu wangu.
eh,
Tumepiga vitu zetu zetu, tumechapa zetu zetu,
eh,
ilikuja tu vizuri tu hapo kwa kutokelea hapo kwa mlango, nikapaka hapo.
eh,
Alafu tumekwa Matters alikuja kununua, akaingia akazunguka na ile mlango ingine.
eh,
Haya, si ndio?
Sasa.
Na sasa sisi mi I'm under 18 by that time, mimi sina hadi ID, sina nini,
eh. Jaribu kusema wewe ni mtoto unakula kofi. Ukisema wewe ni mtoto unakula kofi.
lakini sasa niko na pombe
Eh.
Mm.
na afande venye amenisorora na naangalia mwenye counter, inabidi tu mlango ifunguliwe au wakora waingizwe huko na unaruka huko ndani.
Eh,
Bidu unarukanga
Tulisimama stop over kwa club zingine tatu.
mm.
Imagine tulikuwa ngapi huko ndani?
Ngoja. So mliokota kwa hii klabu, mkaenda ingine na mkaenda ingine.
Tunasundwa huko ndani.
Ndio mimi unasikia mimi nilikuwa hiyo material ya unaona?
Ukisikia tu imesimama unajua tuko club next. Kama vile basi mnapandanga kwa stage, wanapanda wengine
Eh, unaona mimi nimekuwa nikifanya hii stuff za video kutoka nianza kwenda video nikiwa class 8.
next. Ilikuwa station.
Tusikii sasa nikiwa hapo class 8 hapo, nikiwa hapo class 8 saa mimi tunawatch video inafungangwa saa 3.
It has been worse.
Sasa saa 4 inawekwa series ya watu wenye sasa wako na nini na nini hao watu. Sasa siku moja polisi sijui
Watu wako na nini na nini?
And wakubwa.
wenye ni wakubwa sana kutoka saa 4 na hiyo masaa iruhusiwi inawekwa volume kidogo.
Eh.
So mimi nikasema juu
Ile pati ya kure kugudho. Aha.
so unaona sasa mimi sitaki kwenda nyumbani juu nilifanya makosa.
Ndio nataka sema Mungu hata kuna mambo ya watu wazima.
Nilifanya makosa, sasa sitaki kuona.
Sisi tena kwenda home.
Hapana, siki mimi nilikuwa nimefanya makosa nyumbani na nilikuwa nimeambiwa
Makosa gani?
Oh.
makosa ni mingi nilikuwa nimefanya.
Sio sasa. Achaanze tukutu leo.
Nyumbani
So nikaambiwa aje, mimi nikasema sitaenda nyumbani, nikae huko.
iko kwa damu
So mimi tukakaa huko kitu saa 5 hapo, sigari ikakuja, si video ilikuwa na milango mbili ya hapa mbele saidi na ya nyuma saidi
Aha.
ya nyuma.
nyingine. So si polisi wanakuja na kimajamu kwa mlango hii, alafu sasa wanaenda kuingilia na mlango ile ingine. So hakuna pale mtatorokea. Imagine video ilikuwa na watu 60, tulifungiwa karibu moja. Ah, ni kidogo sana.
I bet hiyo room watu wapumuangi.
Uwe.
Imagine tulisimama the whole night juu.
Sasa mnaenda kulala nani?
Sasa niambie sasa,
Buda, mnalala kwa floor mmejipanga.
niambie mko kwa karoom mko watu 60.
Sasa hata heri kulala kwa floor. Sasa hiyo tulisimama the whole night juu utakaa wapi?
Hamwezi lala.
Niambie mko kwa karoom watu 60. Then mjinga mtu mmoja pia ilikuwa imekula maharagwe.
Eh.
Boy. My guy, na uko hapo nyuma. Anapindua tu hivi.
Hadi
Eh.
Afu finye.
ama alikuwa amekuleta either maharagwe ama mayai. Ai ai
Oi.
Ama amechanganya maharagwe na mayai.
ai ai ai.
Ati madondo mtu wangu.
Nakwambia afya vitu.
Chana na madondo
Eh.
Hii kitu uichapangi wangu.
wewe. Mado inakuanga strong lakini mtu wangu.
Eh. Shinda hata ile unaona yenye inatoanga sauti hiyo inakuanga sawa.
Consequences my friend.
Ah, umeanza ujinga, umeanza.
But walai si ufala, lakini hiyo pole pole.
Hii ya kombora hii.
Hiyo ya
Hii ya kombora by the way inakuanga mzuri. Ilikuwa inachachisha hadi class.
hii ingine ya
Tukiwa high school ukisikia na huko nyuma, po! Mtu wako hadi anashtuka.
Ah, bebe. Ah, bebe.
Lakini wote yanzie huko nyuma unashangaa wanaume wanafunga
kale kandogo.
Ulikuwa na sio zile za class, siko kwa karoka hivi.
mapua aje.
Eh. Eh.
Sasa kwa class hakukuwa kuna kosa yule msee mmoja ataekelewa.
Eh, walai.
Kama shule yetu high school. High school nilikuwa na mabishi machizi. Nilikuwa na wale mabedhi big up wote tumesoma nao mabishi, kuna Warren, kuna Brayo, Peter, Kevo.
Wale wote wote
Kevo, kuna jamaa alikuwa anaitwa Imani, lakini tulikuwa tunamuita Kevo. So Imani ndiye alikuwa anaekelewa hiyo star. Hadi yako nje.
Eh.
ni yeye amembunya.
Eh. Eh, kama unaona
Umerealize every class kunakuwa na ule the darkest person.
Hiyo mbunja ni ya nani? Wewe ulikuwa wapi?
we kani
Kila klasi ilikuwanga na pasta, ilikuwanga na the ule calmest boy.
walai.
Alikuwanga yani silent
Eh, mwenye tufanyanga.
Ah, mimi nadhani Mi class yetu labda ni mimi nikiwa silent.
ule sana, kulikuwanga na joka. Kulikuwa na Notorious Noisemaker. Wewe ulikuwa kwa ligi gani?
Eh, joka.
Mimi nikiwa tu silent class yetu.
Ulikuwa umenyamaza.
Eh.
Ah, lakini high school nimefanya mambo mob. Na hiyo mbogi yangu.
Usikii mimi
Nishaitaka kuwa pastor wa class wakakataa.
Wewe.
nilikuwa nahubiri wa CS.
Ulikuwa unahubiri.
Mi walikataa,
Eh, wa CS.
Na ngoja ni nini ilikuchange?
waliniita joka.
Mbona sijia saa hii niwe nahubiri?
My God, my God.
Zi, hadi wewe hadi nikikuangalia haraka hivi, huwezi kuwa pastor.
Mbona kwani mapasta wanakaanga aje?
Well,
Alafu high school bana, wacha hivi huwezi kuwa. High school tulikuwa na grade na Prince.
eh, mimi tulikuwanga na Mdepa.
Prince, wacha nikupee story.
Aha.
My aunt, mamangu kwa familia unakuanga wengi.
Mm.
So sister yule mkubwa alikuwa na so kuza wetu waliendaga hiyo shule wakapata grade yenye sitasema ni gani yenye auntie alienda shule na panga.
Aha. Eh.
So ikakuwa history kwa hiyo shule, kuna mzazi alikuja na panga shule juu mtoto wake amefanyiwa mambo kadhaa. Kuzo yangu akitoka hivi, kuzo yangu mwingine anaitwa Matiang'i akaingia hiyo shule.
Eh.
Matiang'i, Matiang'i.
Yes, ama.
Anaitwa Alex, tunamuitanga Areko, lakini sasa ile mzee ni big one, alafu yeah. So akaitwa Matiang'i.
Aha.
Matiang'i na yeye kukuja hiyo shule wakakuwa yeye na Prince ni maji na mafuta.
Matiang'i
Ah, hiyo ni ukweli.
hawaguzani, hashikanani.
Unaona? Ashikanishangi. Unaona?
Mm.
Ah, huwa anaenda huko left and right.
Matiang'i akiingia form 2 nikaingia.
Eh. Eh.
Anaweza.
The funniest thing, before wote waingie shule, brother yangu alikuwa hiyo shule.
Hii mambo alikuwa
Alafu sasa alikuwa anajulikana alikuwa the most disciplined na
Oi, nilijua tu.
Aha.
alikuwa ni commander wa scout.
Oi,
So akitoka, unaona sasa wenye tumeingia tumekuwa watukutu.
Mm.
Nigora
So kuna madam, kuna mwalimu alikuwa anasoma na brother yangu, aliendaka akakuwa yeye ni mwalimu shule.
Eh.
So akakuja akaambia mwalimu fulani, unakumbuka yule kijana alikuwa commander wa scout mwenye alikuwa discipline sana, brother yake ako huko.
Aha.
Then wale walimu wengi walikuwa wanajua mahali, hawakuwa wametoka hiyo shule.
Eh.
So alikuwa na expect hadi nikuje kuwa discipline kama brother yangu. Unaona?
sio kwa maana
So Prince wacha akuje apate information ule kwanza ni ule mama mwenye alikujanga na panga ni sister ya mama Matiang'i.
ya oh,
Unaona? Hii ikakuwa sasa Matiang'i yako ila yeye na Prince beef ikakuwa saa tight.
Matiang'i.
Aha.
Akamwambia wacha hivyo. Mama ya Matiang'i na.